Finya, finya, finya moyo finya, finya, finya. Visa na mikasa, unemwamini ya kuamini, msaliti wa mapenzi japo unamthamini. Mziki ni kipaji changu, sa kwa nini hawakiamini? Hata mwanamke nilompata wamemwharibu wa mjini. Unajua moyo wangu usingependa kulipiza baya, licha ya matendo yako ulonionyesha, sikulipiza ubaya.
Dada, kama nilivyokuambia, huyu ni mchumba wangu anaitwa Kamugisha.
Oh, Kamugisha karibu sana.
Asante sana.
Karibu, jisikie huko nyumbani.
Asante.
Ehe. Ila kiukweli mmeendana. Mmependeza, yani mpaka naonea wivu. Kamugisha bwana, mimi huyu ni mdogo wangu.
Ah,
Tumezaliwa wawili tu. Kwa hiyo mimi nimesimama kama mama na ni dada pia.
ndio.
Kwa hiyo kama kuna lolote litakalokusumbua nifuate mimi.
Haina shida.
Ah, dada umeanza hivyo. Ah ah.
Katika hilo lazima niwe mkali kabisa. Nakwambia ukweli. Huyu ni mdogo wangu, kwa hiyo na play part ya nani? Ya mama. Tuko wawili tu kama mboni na jicho. Kwa hiyo naomba lolote litakalokusumbua nifuate mimi.
Haina shida shemeji.
Karibu sana, jisikie huko nyumbani kama nilivyokuambia.
Asante sana, nashukuru.
Chakula.
Utakula bebe?
Wewe toka lini ukamuuliza mgeni utakula hata kama alikuwa na njaa na gairi? Ngoja mimi niwaandalie.
Hamna shemeji bana, ujue kidogo kuna sehemu inabidi twende. Kwa hiyo mi nadhani masuala ya chakula tutakula huko huko tu, hamna shida.
Jamani, wewe ni mgeni ndio kwanza umefika leo katika malango haya.
Dada, sikakwambia yeye ali au?
Wewe naye ushaanza, unapenda sana chips. Namuelewa ni mdogo wangu. Hizo chips hizo anataka aongeze ka kitambi hapo.
New Beats.
Bwana shangazi, nimetoka huko mguu mosi mguu pili, nikaona hapa bwana msaada wangu wote ni kwa shangazi yangu. Shangazi bwana, kama unavyoona maisha sasa hivi yamekuwa magumu magumu vibaya mno. Maisha yamebadilika, kazi zenyewe zimekuwa ngumu shangazi. Imefikia hatua mwanao mpaka kodi ya nyumba imenishinda. Nikaona hapa sasa nisije nikadhalilika, shangazi yangu yupo. Nimemleta mke wangu hapa shangazi, umstiri wakati mimi naendelea kufuatilia mambo yangu huko. Nikafanya mambo yangu akiwa sawa nitakuja kumchukua. Au unasemaje mke wangu?
Ni kweli shangazi, mi nakuahidi kupika nitakusaidia, kuosha vyombo, kudeki, hizo kazi zote, ila tu tusaidie shangazi. Kiukweli mume wangu ana shida.
Huu mtihani. Kwanza niko kwako wewe. Leo hii umekuja na shida zako. Kipindi huna shida shangazi humjui. Alafu umefika tu ghafla rrr, shangazi mimi nimekuja mguu mosi mguu pili, hata salamu imekushinda. Unaniletea mimi mzigo kama huo. We mwenyewe umekushindwa, mimi nitaweza kuubeba? Alafu mtu mzima kama huyu mimi nikae naye chumba kimoja, nilale naye chumba kimoja, unataka kuninyima raha? Joto lote hili tuwe na miguu kukulu kukulu, kaa tuko magereza segerea wewe. Kodi shilingi 50,000 inakushinda mwanamume kama wewe kweli? Unajua siamini.
Hali ya maisha imebadilika shangazi.
Iko kichwa chini miguu juu au ya blue.
Mimi ni mpambanaji, nimefeli shangazi.
Sikiza nikwambie, jitahidi na maisha yako na familia yako. Nadhani ulivyomchukua huyu ulijua unajiweza. Ukaenda kumfata, ukakaa naye miezi yote, sijui miaka, sijui siku ngapi, ulikuwa kabisa unajimudu. Kabla hujajimudu usingekaa naye mtoto wa watu. Haya, kodi imekushinda. Unavoniletea mimi hapa, si ndio umenitelekezea tena hapa? Kula nijue mimi, mafuta nijue mimi, sabuni nijue mimi. Baba, hayo siyawezi. Afu we dada, so nakubali tu kirahisi rahisi. Eti oh, mie sio mzigo, nitakusaidia kupika, nitakusaidia kufagia.
Miaka yote nakaa hapa nataka msaada wako kufyagia au kupika au kufanyeje?
Hapana shangazi, hata kazi nitatafuta.
Mapana marefu yako wapi? Kama ulikuwa unaweza kutafuta kazi ungetafuta huko huko msaidiane kodi. Sitaki.
Shangazi, nisaidie, kuna mchongo wangu na usikiliziani ukitiki tu. Wewe mwenyewe utaenjoy shangazi.
Shangazi tusaidie.
Amini yani shangazi. Kuwa na imani shangazi. Yaani kuna mchongo wa kusikilizia, kuwa na imani. Japo kidogo tu, imani kidogo tu niamini. Baki naye, mimi nikapambane shangazi.
Kama kweli ukubwa jiwe. Tafanyaje sasa mzigo wangu na siwezi pa kuupeleka. Mimi nitakubali ila tuaidiane. Anakaa muda gani?
Shangazi sio.
Nakuuliza wewe unamtizama huyu, anakaa muda gani?
Shangazi, unaelewa michongo ya kusikilizia. Yaani mimi hapa namwacha wiki mbili tu, wiki mbili tu shangazi. Yaani dili langu linamtiki pap.
Mtume simama.
Jamani, kweli ukistaajabu ya Musa hujayaona ya Uganda yanayohusiana na masuala ya uganga. Ha! Mkojani mie mnachokiona naota au nko hai au labda tayari nishafika mbinguni ndo nasomewa hesabu yangu. Nyumba nijenge mwenyewe. Leo hii familia ije intolee macho, mseme ana haki yake. Haki gani? Hapa nilipopajenga kipindi hicho kakuta tayari nishapiga mpaka bati zaidi zaidi, labda kupaka paka hivi vijirangi. Yana haki gani hapa? Alafu wewe jamaa, mbona unanichukulia mimi mnyonge namna hiyo hii?
Mkojani, wewe unajua sheria?
Wewe unajua sheria?
Nakuuliza, unajua sheria?
Wewe ndio useme unaijua sheria?
Okay, hebu tulia. Umesikia? Of course kwamba huyu mimi ni mteja wangu.
Mteja wako kivipi?
Ni mwanasheria wake. Kwa hiyo hapa yuko mikono salama kwa ajili ya utetezi. Tunataka tuangalie vifungu ili tujue kila mtu aweze kupata haki yake. Hawezi kugawana sawa kwa sawa kwenye hii nyumba. Wanawake wana asilimia chache kisheria. Of course.
Sasa tukizungumzia sheria, maana yake kwamba mwanamke huyu kama amekaa miaka miwili na mume wake, maana yake ana haki ya kudai mafao.
Ya mwaka gani? Sheria hiyo ya mwaka gani?
Sheria ya mwaka 77.
77?
Ushasoma eh?
Ushaanza kupiyanga, unajua sheria? 77 mshajenga hii nyumba?
Ah, hapana. Hii nyumba hii tumeijenga mwaka 2002. Sijui umeshanielewa? Ndio tunajenga nyumba hiyo. Kipindi hicho nafanya zangu kazi pale feri. Tunauza samaki aina ya chaza, wanatoka balaa na makonokono ya bahari yale Wachina wanakuja kuchukua.
Relax.
Ah, niache nitumbuize.
Relax. Relax.
Eh?
Mimi ndio nakuwa nakusemea leo.
Finya, finya, finya moyo, finya, finya, finya. Visa na mikasa.
Baby.
Mm.
Sawa, nyumbani kwako nimepaona ni pazuri kiasi chake, lakini mi sijapapenda. Hivi unaonaje kwa mfano tukihama hapa? Naongea hivyo sio kwa ubaya, ila namaanisha kwamba haya mazingira ni ya uswahilini sana, na ndio maana haya matatizo ulioniambia kwamba yalikutokea yamechangia na mazingira.
Mm.
So mi naona tutafute sehemu nzuri. Kwa mfano hapa tukitaka kurequest labda mtu anaumwa, naona kabisa hatuwezi, yani tutahangaika. So mi nachokuomba tuhame, tafute sehemu nzuri ambayo itatufaa mimi na wewe, tutatulia vizuri, na imani tukikaa sehemu nzuri mapenzi yetu hayatakuwa na changamoto yoyote.
Ni hilo tu.
Hilo au unaonaje?
Kitu ambacho nakizungumzia hapa ni kitu ambacho mimi binafsi nilikuwa nakifikiria kwa muda mrefu, kwa sababu kidogo ni kweli mazingira hayaruhusu, lakini kama unavyojua maisha ndio yanayotufanya tuishi huku Uswahilini. Lakini kitu kingine pia, mimi nadhani umenipa mawazo mazuri sana, na kwa asilimia kubwa, kwa sababu we ni mtu wangu na binafsi mimi naheshimu sana mawazo ya mtu wangu. Shanso mazuri.
Yeah.
Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nikatae, ni zaidi ya kukwambia tu nimekubali juu ya hilo. Nitafanya hivyo ninavyohitaji, Basi mimi nadhani maisha mengine yataendelea. Labda kama kuna lingine.
Hapana, labda nikutoe tu wasiwasi.
Mm.
Usiwe mwoga wa maisha bebi wangu.
Hamna bana, sio hiyo.
Yaani kwa mfano hapa hela unayolipa tukiongeza hela ndogo tu, tukikaa sehemu ambazo zimetulia, wala tuna enjoy, tunaoga ndani, sio uswahilini, huyu anaingia, huyu anatoka, haipendezi.
Mm.
Ila asante kwa kunielewa.
Unatafuta, yani unataka nitafute sehemu hapa, sijui hapa kuna jimu, hapa nini, sijui.
Ah, sijamaanisha hivyo.
Basi sawa, basi sawa. Mimi nadhani nimekuelewa.
Ah, sawa. Ah, beba.
Yeah.
Ah, niache nitumbuize.
Relax. Ah, relax.
Eh?
Mimi ndio nakuwa nakusemea leo. Umesikia? Uko katika mikono salama. Tulia. Sawa.
Sasa tukiongelea 77 nyumba haijajengwa, lakini kumbuka section ya 160 ushasoma inasema kwamba ya katiba ya nchi hii inasema kwamba katika LMA mwanamke ana haki yote ya kudai stahiki zake endapo atatoka katika mikono ya mume wake. Tunapozungumzia sheria, maana kila mtu atulie na ajue anazungumzia sheria.
Sawa, na hapo hapo sheria imegawanyika, inategemea kwamba umesoma chuo gani. Si ndio?
Wewe umesoma chuo gani?
Mimi Tamta, Tanga mjini pale, ya Sheikh Ayubu.
Eh? Eh?
Sikieni nikwambie, ni samani wana sheria.
Naam. Ndio.
Huyu kaka yangu ni lazima hii nyumba ikiwezekana auze agawane tu na wifi, kwa sababu mwana kuyatafuta mwana kuyapata, si ungeyataka mwenyewe.
Kabisa kabisa kabisa.
Dada, relax. Haki haiko hivyo. Huwezi kupoteza haki yake hata siku moja. Hebu labda twende kwa vifungu. Sijui mwenzangu unatumia kifungu gani. Tunataka tujuane vifungu hapa.
Sasa tukiwa tunazungumza vifungu, alafu unaniuliza tena vifungu vya aina gani? Sasa mimi sikuelewi wewe unasemaje? Yaani wewe mpango wako mpaka sasa hivi mawazo yako ni nini? Unasemaje?
Mawazo yako hapo kwenye kifungu. Yaani lazima tuviainishe ili kuleta usawa.
Eh?
Kwamba mteja wangu mimi asione kwamba ameonewa.
Eh?
Si umeelewa eh?
Eh?
Sikia brother, unaweza ukafungwa. Kama mimi nazungumzia sheria na nakutajia kifungu, unakuja unaniuliza tena kifungu cha aina gani? Unarukaruka wewe unataka nini?
No, lazima tujue vifungu. Vifungu viko vingi, lakini lazima ujue, udadavue ili kila mtu aweze kupata stahiki yake.
Hebu nisikize kitu kimoja. Sheria ni msumeno ndugu yangu.
Ndio.
Ikienda mbele inakata na ikirudi inakata. Sasa usipokuwa makini katika hili utapotea.
Eh?
Umeelewa?
I say, kwani wewe bro, wewe sheria unayoitaka mimi napata asilimia ngapi? Haya mambo yasiwe mengi. Mimi niko upande wako.
Wewe unapata 60% na mke wako 40%.
Basi iuzwe.
Sasa mbona unanigeuka ndugu yangu?
Wewe hujui sheria hiyo yote. Yaani ulivyokuwa unajisifia kwenye simu na unachokifanya hapa ni mambo ya kutiana aibu. Bakia kwenye muziki mzee. Haya sio mambo ya muziki. 60 kwa 40.
Yeah.
Tumalizeni tu ile jambo, kila mtu aishi maisha yake.
Sasa ulikuwa unabisha nini?
Ndio maana mimi kaka nimeshangaa.
Sibishi kitu chochote na iuzwe tu. Oya, na iuzwe tuwekeze hela kwenye muziki.
Sawa.
Naomba mkeka wangu.
Nimesikia huyu wewe, nimesikia meneja wa muziki leo, nasikia mwanasheria, kazi zote zako.
Nani? Mama, ujanja mjini, mambo ya mjini.
Wewe ndio unipeni mkeka wangu.
Nasikia.
Eh?
Ukiuza kumbuka kununua kirungu, fimbo na kirungu, unakwenda kuwa mlinzi.
Wewe nyumba unayo una?
Masai, nakwambia unakwenda kulinda.
Nyumba unayo una? Nyumba unayo una?
Sawa, sina nyumba. Tunafanyaje?
Wewe mahela yote 60%. Wewe sikia.
Masai, unaenda kujenga wapi?
Wewe rafiki yangu.
Tunafanyaje?
Tunafanya kama tunavyowafanyaga.
Haya.
Finya umoyo finya, nitaufinya, utatulia tulia. Finya umoyo finya, finya umoyo finya, finya umoyo finya. Ah, ah. Finya, finya, finya moyo finya, finya, finya. Visa na mikasa, unemwamini ya kuamini, msaliti wa mapenzi japo unamthamini. Mziki ni kipaji changu, sa kwa nini hawakiamini? Hata mwanamke nilompata wamemwharibu wa mjini.
Unajua moyo wangu usingependa kulipiza baya, licha ya matendo yako ulonionyesha.